Ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwasili jijini Dar es Salaam kikitokea kule nchini Libya kwenye mchezo wao wa mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba mchezo huo ulitamatika siku ya jana majira ya saa 2 kamili za usiku. Mchezo huo uliisha. Namuona Valentino Nouma akiwa wa kwanza kabisa. Ali Salim huyu ni golikipa wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ali Salim akiwa wa kwanza kutoka ndani katika terminal hii, Terminal 3, wakitokea kule nchini Libya kwenye mchezo wao wa mkondo wa kwanza kombe la shirikisho. Kwa mbali kabisa namuona Valentino Nouma akiwa ameambatana na walinzi ama scout hawa wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu hapo Valentino Nouma akiambatana pamoja na walinzi akijaribu kusalimiana nao na wakiwa wanamwelekeza wapi ambapo anapohitajika kwenda ama wapi ambapo anapohitajika kwenda. Mashabiki wa Simba nao pia wameweza kuhudhuria hapa katika uwanja huu Terminal 3 nao kwa ajili ya kuja kuwapokea mashujaa wao, naweza nikasema hivyo. Kuna mchezo wa jana kumekuwa na sintofahamu nyingi kweli kweli, nikijaribu kukuchagiza. Hao ni maafisa wengine ambao wameweza kuongozana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni mjumbe naye pia akiwa ameambatana na wachezaji wakiwa wanatokea kule nchini Libya. Jana baada ya mchezo kutamatika katika uwanja wa Tripoli International Stadium, mambo kadha wa kadha, vurugu za hapa na pale zimeweza kupelekea kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuto kuendelea kuvumilia. Huyu ni Valentino Nouma sasa akiambatana huyo Deborah Fernandez na huyo wachezaji wa Simba hao wengine wakiwa wamevaa makapelo usoni kabisa, unashindwa kuwatambua kwa haraka haraka. Jana huyo sasa akiwa ni Deborah Fernandez Mavambo akiwa anashuka na yeye kutoka katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na taharuki ambayo imeendelea siku ya jana, na huku tukisubiria mchezaji anayetoka katika uwanja huu. Huyo ni Charles Christian, huyo ni Charles Jans Ahoua, ama ni Chare wanaita hivyo na Watanzania. Huyo hapo ni Ahoua akiwa ameambatana na mabodigadi ama walinzi wakiwa wanajaribu kumzuia na kuondoa ile ghasia ya hapa na pale. Baada ya mchezo jana, kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho, mambo ni mengi kweli kweli. Waandishi wa habari nao pia tukiwa hapa tukijaribu kutafuta picha iliyokuwa nzuri na tukijaribu kuangalia wapi ambapo utakapopata nafasi ya kumpiga picha ama kuchukua video, mambo akiwa ni mazuri. Huyo ni nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, akiwa na walinzi hapo wakisema kwamba tunaomba haya, huyu nani? Kwa namuona Abdurazak Hamza, huyo ni Valentino Mashaka pamoja na Yusuf Kagoma. Kule ni nani yule aliyepita kule kwa mbali? Aya, namuona huyu hapo ni Kapombe pamoja na Valentino Nouma. Huyu kunyuma ni Steven Mukwala kiambatana akiwa na mabegi yake wakiondoka ama wakifika hapa. Haya, unani huyo? Ni kocha msaidizi Suleiman Matola akiambatana na Fabrice Luamba Ngoma wakitoka airport ama uwanja wa ndege Terminal 3 baada ya mchezo wa jana. Unaweza ukajiuliza kwa haraka haraka kwa nini Simba imekuwa imefanya haraka kurudi nchini Tanzania jana. Baada ya mchezo kutamatika, kumekuwa na sintofahamu nyingi kweli kweli, na kila mmoja akijaribu kuzuia amani iendelee kutawala katika maeneo ambayo huyo ni Mratibu Abbas Ali, mratibu wa klabu ya Simba, nyuma yake ni yuko Edwin Balua. Edwin Balua huyu hapo akiwa amesimama akijaribu kusubiri mzigo wake ambao haya waandishi na sisi tukijaribu kumsogelea ili kuweza kupata picha nzuri kweli kweli. Anatukimbia, anaondoka hapa ambapo sisi tulipoweza kusimama. Haya, nilikuwa nakwambia kuhusiana na Simba kufanya haraka haraka kurudi nchini Tanzania baada ya mchezo huo jana ulitamatika kwa sare ya bila bila, na vurugu iliendelea kushamili katika maeneo ya uwanja wa International Tripoli Stadium huko nchini Libya. Kwa hiyo maafisa wa klabu ya Simba pamoja na serikali kwa jumla imeamuru timu irudi mara moja nchini Tanzania ili kuondoa ghasia na kutengeneza amani na wachezaji warejee katika ardhi hii ya Tanzania. Na ukumbuke kwamba golikipa number 1 nchini Tanzania na kile kikosi cha wekundu Msimbazi Simba Aishi Salum Manula aliweza kuvamiwa na askari na kuweza kujeruhiwa, lakini sio sana, lakini kidogo imeonekana kupata ile dhuruba kubwa kweli kweli. Na ukijaribu kusikiliza maneno ya afisa habari wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba Ahmed Ali Mohamed akiweza kuchagiza na kusema kwamba tulijaribu kuzuiliwa kutoka ndani ya eneo la uwanja kusubiri vurugu itakayo zilizokuwa zinaendelea nje ya uwanja ziweze kupungua. Baada ya dakika 15 Simba waliweza kukaa ndani ya uwanja baada ya mpira kumalizika katika uwanja huo wa International Tripoli huko nchini Libya. Na baada ya hapo Simba sasa wakaamuru kuondoka na kutoka katika nje ya uwanja na kuruhusiwa kuondoka katika uwanja huo. Lakini kipindi Simba wanaruhusiwa kuondoka hapo katika uwanja, ndipo askari mmoja wa uwanja akaanza kumvamia Manula na kuanza kumjeruhi, lakini hakuwahi kumjeruhi sana na hakuwahi kumjeruhi kwa nguvu zaidi, ila wachezaji wenzie walijaribu kuingilia hiyo taharuki na mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi. Lakini kubwa yote ni kurudi mapema kwa ajili ya kujiandaa kuna mchezo wa marejeano ama mchezo wa marudiano, mchezo ambao utaenda kupigwa Septemba 22 katika dimba la De Stadio Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili za alasiri. Mchezo wa mkondo wa kwanza Simba, mchezo wao ulichezwa majira ya saa 1 kwa saa za Afrika ya Kaskazini, lakini kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati huku ilikuwa majira ya saa 2 kamili za usiku. Lakini mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi na mchezo huo ulitamatika kwa sare ya bila kufungana. Na mchezo wa pili utaenda kupigwa Septemba 22, mchezo ambao utaenda kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kikirejea nchini Tanzania imechukua ni haraka, lakini kwa usalama wa wachezaji na kwa usalama kwa benchi la ufundi wakaamuru mchezo huu ama wachezaji warejee mapema kwa ajili ya usalama kwa ujumla. Kocha Fadlu Davids amesema kwamba anashukuru kwa matokeo ambayo yeye aliyoweza kuyapata katika ardhi ya ugenini, na ukijaribu kutazama mchezo ulivyokuwa ukichezwa siku ya jana, ulikuwa ni mchezo wa matumizi makubwa ya nguvu, lakini amesema ameondoa hofu mashabiki wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba na kuwaomba pia kwa ujumla siku ya Septemba 22 waweze kuja kwa wingi kweli kweli katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Jana kumekuwa na idadi ya mashabiki 50,000 ambao walioweza kuhudhuria katika uwanja huo wa Tripoli International Stadium, lakini kocha Fadlu amesema kwamba kama wao wameweza kuongoza ama kuongeza mashabiki waweze kwenda kuitazama klabu yao 50,000 kuingia katika uwanja huo, basi bila shaka na sisi mashabiki wa Simba waweze kwenda kujaza uwanja huo wa Lupaso Benjamin William Mkapa. Idadi ya mashabiki ambao wanaoweza kuingia katika uwanja huo Benjamin William Mkapa ni shilingi 60,000. Idadi ya watu 60,000 kwenda kujaza uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ni mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi kutoka katika uwanja huu ama katika uwanja wa ndege wa kimataifa Terminal 3. Kikosi cha wana Lunyasi, mfalme wa mwituni, mnyama mkali, kikirejea kutoka kule nchini Libya baada ya mchezo wao wa mkondo wa kwanza kutamatika kwa sare ya bila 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 kufungana, na mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Kitu pekee ambacho Simba wanakihitaji kwenda kukifanya kwenye mchezo wa mkondo wa pili ni kutengeneza ile morali ya uwanjani, kwa sababu Tripoli watakapofika hapa nchini Tanzania hawatakuwa na cha kupoteza. Wao watakuja wanakuja full masnondo, kwa maana kwamba watakuwa wanakuja tu. Simba wao wanahitaji sasa kupata goli la mapema, lakini tu sio tu goli la mapema, ni kwenda kumiliki mchezo kwa asilimia 100, kwa sababu Tripoli wakija hapa kama Simba wakiruhusu goli moja, kwa Simba watakuwa na mlima mkubwa kwelikweli wa kuweza kuweka level scoreboard, kwa maana kwamba warudishe kwanza goli moja na pia waweze kushinda goli moja lingine, kwa maana kwamba kwenda kuendelea na hatua hiyo ya makundi. Lakini rais wa heshima pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji amewapongeza wachezaji wake na kuwaambia kwamba kazi nzuri, kazi ambayo mmeifanya katika ardhi hiyo ya huko nchini Libya. Kwa hiyo ni kazi nzuri, hakika mna haja ya kupongezwa, lakini kazi kubwa iliyobakia ni kuja kuitengeneza heshima ya taifa hili la Tanzania, taifa lilikuwa la muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni muasisi wa taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo kikosi cha Simba, Mo amesema kwamba kazi iliyobakia ni kwenda kutengeneza nafasi nyingi kweli kweli katika mchezo huo wa mkondo wa pili, mchezo ambao utaenda kupigwa Septemba 20, utaenda kupigwa Septemba 22 katika dimba la De Stadio Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili za alasiri.
22.
Mchezo wa mkondo wa kwanza Simba, mchezo wao ulichezwa majira ya saa 1 kwa saa za Afrika ya Kaskazini, lakini kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati huku ilikuwa majira ya saa 2 kamili za usiku, lakini mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi na mchezo huo ulitamatika kwa sare ya bila kufungana. Na mchezo wa pili utaenda kupigwa Septemba 22, mchezo ambao utaenda kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kikirejea nchini Tanzania imechukua ni haraka, lakini kwa usalama wa wachezaji na kwa usalama kwa benchi la ufundi wakaamuru mchezo huu ama wachezaji warejee mapema kwa ajili ya usalama kwa ujumla. Kocha Fadlu Davids amesema kwamba anashukuru kwa matokeo ambayo yeye aliyoweza kuyapata katika ardhi ya ugenini, na ukijaribu kutazama mchezo ulivyokuwa ukichezwa siku ya jana, ulikuwa ni mchezo wa matumizi makubwa ya nguvu, lakini amesema ameondoa hofu mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kuwaomba pia kwa ujumla siku ya Septemba 22 waweze kuja kwa wingi kweli kweli katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Jana kumekuwa na idadi ya mashabiki 50,000 ambao walioweza kuhudhuria katika uwanja huo wa Tripoli International Stadium, lakini kocha Fadlu amesema kwamba kama wao wameweza kuongoza ama kuongeza mashabiki waweze kwenda kuitazama klabu yao 50,000 kuingia katika uwanja huo, basi bila shaka na sisi mashabiki wa Simba waweze kwenda kujaza uwanja huo wa Lupaso Benjamin William Mkapa. Idadi ya mashabiki ambao wanaoweza kuingia katika uwanja huo Benjamin William Mkapa ni shilingi 60,000, idadi ya watu 60,000 kwenda kujaza uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ni mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi kutoka katika uwanja huu ama katika uwanja wa ndege wa kimataifa Terminal 3. Kikosi cha wana Lunyasi, mfalme wa mwituni, mnyama mkali, kikirejea kutoka kule nchini Libya baada ya mchezo wao wa mkondo wa kwanza kutamatika kwa sare ya bila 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 kufungana, na mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Kitu pekee ambacho Simba wanakihitaji kwenda kukifanya kwenye mchezo wa mkondo wa pili ni kutengeneza ile morali ya uwanjani, kwa sababu Tripoli watakapofika hapa nchini Tanzania hawatakuwa na cha kupoteza. Wao watakuja wanakuja full masnondo, kwa maana kwamba watakuwa wanakuja tu. Simba wao wanahitaji sasa kupata goli la mapema, lakini tu sio tu.